Madaktari, manesi na wahudumu wote, siku zote mimi nitakuwa nawapongeza kwa sababu kwanza mnaipa heshima nchi yetu kwamba yapo tunayoyaweza sana, lakini pili mnaipa heshima profession yenu kwamba ninyi hapa mnaweza, lakini pia mnatoa utukufu kwa Mungu wetu ambaye ndiye aliwapa baraka hiyo, akawapa hiyo elimu.
Mm. Mm.
Wewe ukawa daktari, mwingine asiwe daktari, wewe ukawa nesi, mwingine asiwe nesi. Kwa hiyo mnafanya huduma ya Mungu. Kwa hiyo tutaendelea kuwashukuru, msikate tamaa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Najua challenge ni nyingi, na hasa masuala ya vifaa vingi havijatosha.
Yeah.
Tutaendelea kuwasaidia kama serikali pale tutakapokuwa tunaweza tunafanya, lakini mpaka sasa hivi huduma ya Muhimbili ni kubwa sana, huduma ya Moi ni kubwa sana, otherwise watu wasingekuwa wanakimbilia kuja hapa.
Asante sana. Mm. Asante sana. Yeah, tunashukuru sana.
Kwa hiyo muendelee tu kuifanya hii kazi ya Mungu.
Mm.
Jana mimi niliongea na Askofu Msaidizi Nzigilwa, wakati huo wameelezwa na KCMC kwamba ni lazima sasa wampeleke Muhimbili, na wakati huo palikuwa hakuna usafiri wowote wa kumleta, ni lazima wachukue ambulance, ndege ya ambulance ambayo iweze kumleta hapa.
Mm. Mm. Yeah.
Na ndege sasa lazima wakodi Afrika Kusini au Kenya, nafikiri ndio hivyo.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Basi wakati wanahangaika hivyo, nikasema kama kuna madaktari pale wajiandae wale madaktari wachukue kama ni oksijeni na kila kitu, mimi nawatumia ndege.
Yeah. Ndio, ndio, ndio.
Ndipo nikatuma ndege haraka haraka ikaenda ikamchukua.
Ndio, sure. Ni sawa kabisa.
Nikamwambia pale muandae ambulance ili kusudi mpeleke moja kwa moja kwa kina Profesa Kihambo.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu, nashukuru angalau kama hali yake inaendelea vizuri. Shukuru sana.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.